Mheshimiwa, tunaona barabara inaendelea kufanyiwa kazi, kuwekwa sawasawa. Ni barabara inatoka wapi kuelekea wapi?
Hii barabara inatoka Igunda kuelekea Mlowo.
Igunda kuelekea Mlowo. Mheshimiwa, watu wanataka wafahamu kwamba wewe unafanya kazi kubwa sana hususan kuwasemea huko mbele wananchi wa kata ya Mahenje. Sasa mheshimiwa, una neno gani lingine la kuambia wananchi wa kata ya Mahenje kabla hatujaendelea na mada kuu iliyotuleta?
Mimi niwaambie wana Mahenje wategemea maendeleo makubwa ambayo yatakuja. Ni miradi mikubwa ambayo inakuja kwenye kata hii.
Ndio.
Kwa mfano kama umeshashuhudia tumeanza kulima hizi barabara.
Ndio.
Na ni kweli zilikuwa na kero kubwa sana. Lakini kulingana na usikivu wa Chama cha Mapinduzi wameweza kutekeleza hii miradi. Bado kuna miradi ambayo inakuja mikubwa.
Sawa sawa.
Sio hii, watashuhudia vitu vingi ndani ya kata ya Mahenje.
Na nimesikia kwamba mmefanya kazi kubwa sana ya kusogeza umeme vijiji mbalimbali ndani ya kata yako ya Mahenje.
Ni kweli tumeshasogeza vijiji kama vitatu umeme wa REA.
Ndio.
Ni kwa sababu ya ushirikiano wa Chama cha Mapinduzi na serikali yake.
Sawa sawa.
Ni kweli wapo kwenye hatua nzuri ya utekelezaji. Na pia tunategemea kuna vitu vingi. Ni kweli umeme ulikuwa umetoka muda mrefu. Ni vijiji vitatu ambavyo havikuwa na umeme. Lakini tunaona hata sasa hivi tutaenda kwenye tutafika mpaka kwenye kitongoji.
Mheshimiwa, wa kufahamu majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Japhet Wilson Tandala.
Wilson Tandala. Mheshimiwa, sasa hili swala la barabara lilikuwa ni kero kwa wananchi kweli kweli, na baadhi yao tuliwasikia wakisema kwamba hii hali ya barabara ya kutoka Igunda kuelekea Mlowo imekuwa ni changamoto kubwa sana, hususan muda wa kifuku. Wewe ulizisikia pia kero za wananchi na unawaambia nini sasa kwamba waendelee kutegemea nini, maana matendo yanaonekana tayari?
Yaani wananchi mimi nilikuwa nawasikia malalamiko, ni kweli kero. Kwanza mimi niwapongeze wananchi kwa kutoa kero na kulalamika, maanake basi najua kama wanajua maendeleo ni nini kifanyike ndani ya kata hii.
Ndio. Ndio.
Na ni kweli hii barabara ilikuwa na kero ya muda mrefu, lakini nilikuwa naisikiza kwa sababu ilikuwa inasubiriwa muda wake wa kufanyiwa kazi. Ndio maana naiona muda ulipofika imeanza kufanyiwa kazi. Na kuna barabara nyingine ambayo inaenda kufanyiwa kazi, ile ya inaitwa Makambini kwenda Mbulu, sio muda mrefu
Okay, kutoka Makambini kuelekea Mbulu
kuelekea Mbulu, ina kilomita 3.
ina kilomita 3.
Kilomita 3.
Hii hapa kutoka hapa kuelekea Mlowo ina kilomita
Ina kilomita 2.8.
2.8.
2.8.
Bana mtazamaji wa Maputa TV, tuko na mheshimiwa diwani wa kata ya Mahenje ambapo tayari yuko kwenye usimamizi mzuri kabisa wa barabara, mradi wa barabara ambapo tayari sasa kama ulivyoshuhudia inaendelea kufanyiwa kazi. Mheshimiwa, unaweza ukatoa neno lolote kwa mheshimiwa mbunge wa jimbo la Mbozi?
Yaani mimi unajua haya maendeleo yanatokana kwa ushirikiano wa pamoja. Kwanza ni shukuru serikali ya kijiji kwa ushirikiano mzuri.
Ndio.
Nishukuru Chama cha Mapinduzi cha kuanzia tawi mpaka taifa.
Ndio.
Pili nimpongeze mheshimiwa mbunge kwa ushirikiano mzuri, kwa sababu bila ushirikiano haya maendeleo yasingepatikana. Vile vile nipongeze hata mwenyekiti wa halmashauri na halmashauri yake na madiwani kwa ujumla. Maanake bila madiwani nafikiri huu mradi nisingepata, kwa sababu tunashirikiana kwa pamoja na wanaona kero ambayo ipo. Ndio maana bajeti hizi zinapitishwa kwa kupitia baraza la madiwani. Nipongeze sana baraza la madiwani la Mbozi. Na pia nimshukuru mama yetu Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kutekeleza miradi mikubwa mpaka anafikia hatua ya huku chini. Mimi nimpongeze sana. Kwa hiyo nategemea kwa tunaonyesha ushirikiano mzuri na wananchi, na wananchi wapokee miradi kama hii.
Asante sana ndugu mheshimiwa diwani. Hii ni Maputa TV inakuletea habari zote motomoto kutoka kata ya Mahenje na kutoka ndani ya wilaya ya Mbozi ndani ya mkoa wa Songwe. Asante sana.